The fifth leading cause of death.
Brian Otieno, KTN News.
Polisi wameendelea kunyoshewa kidole cha lawama huku ikibainika kwamba zaidi ya watu 10 wameuawa mikononi mwao wakati wa kutekeleza sheria kutotoka nje nchini. Kwa mujibu wa ripoti ya Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu nchini KNCHR, imebainika kwamba unyanyapaa kwa wale waliopata homa ya korona imeongezeka huku waathiriwa wahujumiwa. Mwanahabari wetu Emmanuel To amekuandalia taarifa hiyo.
Pindi kipindi cha kafyu kilipoanza nchini, mengi yalijiri. Na sasa miezi mitatu baadaye imebainika kwamba zaidi ya watu 10 wameuawa kwa mtutu wa bunduki.
Top on the list of violators still remain the Kenya Police or our security agencies at 59% of the violations that are recorded. And some of these include 10 deaths that we have recorded.
Kati ya walioponea karibia watu 100 wamelemazwa, wengine wakiachwa wakichungulia kaburini.
87 cases of torture that were perpetuated on members of the public, and calling on the Inspector General as the highest in command of service to take action on these particular officers.
Haya yanajiri huku jinamizi la unyanyapaa likiendelea kuandama waathiriwa wa korona, wito ukitolewa kutowatenga.
Those who have recovered are free from the disease and should be welcome back in their homes.
Tume hiyo imeishutumu serikali kwa kuendeleza bomoa bomoa ambazo zimeyaweka maisha ya Wakenya kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19.
From the United Nations to ourselves, calling on the government on suspension of all forms of eviction during